Maajabu yenye niliona, usichezea bibi ya mwenyewe.
Ngapi?
Ngapi?
40,000.
Yeye aende aniletee hizi pesa na roho moja.
Kwa hivyo
Hiyo ndio kitu yenye naweza sema niletee hii pesa, aniletee tu na roho moja, asilete na kuna kufikiria kwingine.
hii
Vile umesema, nakupikia koti chini. Chukua hii pesa, sina fikira yote mbaya.
Wacha nikuulize swali moja.
Hata ukisikia napiga, kuja na panga kata mimi shingo.
9000, 10,000.
Kama mimi siwezi chukua hizi pesa. Hello?
Hiyo sauti ni ya mwanamke kweli?
Sasa anasema
Eh.
eti ananipatia 10,000. Nichukue 10,000 au?
Ndio anauza pikipiki tena.
Usichukue hiyo pesa.
Ni
Achukue?
Usichukue hiyo pesa. Akikupea 10,000 usichukue. Achana nayo na urudi mwenyewe atajileta hadi kwangu. Hello.
Amekataa kuishika, tuirushe, tumrushie.
Mrushe hapo pesa mrudi.
Ulitupea madharau, ulitudharau siku nyingine.
Sasa huyu jamaa amefanya bwana, hata nimeuza pikipiki yangu bei rahisi kabisa.
Umeuza?
Niliuza pikipiki yangu bei rahisi bwana, nimeuza pikipiki yangu hata sijui nimeshindwa kitu gani inanifanya.
Umeuza ngapi? 60.
Ilikuwa tu 60 bwana. 60 peke yake bwana. Hata inaniuma kabisa.
Lakini tumekimbia.
Yeah.
Tumekimbia sana.
Nasema kweli.
Unajua hata nimekosa mtu wa kunishika kamera umesema unaitwa Edwin?
Edu.
Anaitwa Edwin.
Ala. Hapo nimekimbia.
Hakui. Pesa imekosekana. Hana hela.
Habari ya leo rafiki.
Nzuri.
Kwa mzima? Sawa. Mimi nimetulia. Nimeona nikutembelee bwana.
Sawa, karibu mnaweza keti tu hapa.
Oh, asante asante.
Asante. Wow.
Oh.
Edu akishuti vibaya mjue ni Edu. Acha kwanza nishike hivi ni endelea kuongea na Akwi kidogo. Ongea na Akwi, acha niangalie settings za Edu.
Sasa. Sawa. So Mr. Akwi. Bwana, mimi nimekuja.
Nimekuja.
Ya vile tuliongea. Nimeona fadhali muda kusamea fanyie vile wanataka. Msamaha niliomba ile naona imeingia ndani ya roho yangu. Nimejaribu hiyo pesa nimepata, nimekuletea kusema kweli.
Nimeleta.
Nimeleta, nimekuja nayo.
Sasa mimi nataka nikuwe na ushuhuda mwenye anaweza ona.
Yeah. Hakuna shida.
Doni, kuja na mama, kuja na mama.
Kama unaweza ita mtu akuona, muita kuje. Mtakuja.
Mwarakishe kuja.
Acha tuchukue mama. Ambia mama kuja haraka. Bro, mimi kwa hivyo si tuone kwanza pesa tu confirm.
Yeah. Pesa nimekuja niko nayo. Mimi ni mtu mkubwa na siwezi ongea mambo ya uongo.
Kuja wakaa hapa. Okay.
Sasa mimi nimeleta pesa bila amesema, nimeamua.
Kaa hapa hapa. Kuja kaa hapa.
Hata angalau Mungu ndiye anajua.
Wewe kaa hapa.
Mungu ndiye anajua.
Lakini nimeng'ang'ana, siwezi ongea. Mungu ndiye anajua. Nimeng'ang'ana. Yeah.
Oh. Sasa mimi nataka nihesabu hizo pesa na acha nihesabie ndio at least Na hesabu nikikupea.
Yeah.
Sawa.
Asante.
Acha tuone mafungu venye amefunga ni sawa. Shika tukihesabu, kila mtu anaongea.
1
1 2 3 4000 5000 6000 7000 8000 9000 10,000.
3 10,000.
Ifunike pamoja. Ama at least
Ngoja ngoja. Shika hivi. Shika vizuri.
huwezi pea mama ashike.
Awaje mtoto ashike. Huyu ndiye.
Mtoto ashikilie. Huyo?
Wacha kijana wangu ashike. Pia pesa imupende.
Ah.
1 2
1 2 13 14 15 16 17 18 19 200 400 600 700 800 1000. Hii ni 20,000.
Hiyo ni 20,000. Ni ngapi Doni? Hizi?
Ngapi?
20,000.
Weka pamoja. Weka, angalisha vizuri.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
7 8 9 30. Hiyo ni 30,000. Ni ngapi Doni? Eh?
Ngapi?
30,000.
Eh?
30,000.
30,000. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Ngapi?
Ngapi?
40,000.
Eh?
40,000.
Leta sasa nishikie nionyeshe watu kwa kamera. Mwambie pesa imerudi. Watu wangu, pesa imerudi. Mi napenda kuzifunguanisha please eh. Kwa nikiangalia kama ni original ama ni fake. Bro, umefanya nini? Pesa hii.
Nimeregesha pesa ya rafiki yangu.
Ulikuwa umechukua ngapi?
Nilikuwa nimechukua 10,000.
Na alikupea akakwambia ni za nini?
Yeye alisema amechoma mapurigisi.
Ni zake.
Ni zake.
Ni muongo.
Ah, ni muongo.
Kuma ameiba za bwanake.
Ameiba kwa bwanake. Sasa nimekuja nikakaa nikakaa.
Na wewe ukafanyia nini hiyo pesa?
Hiyo wakati huu nilikuwa na loan ya pikipiki.
Ja,
Nilikuwa nimechukua pikipiki loan, ilikuwa inanisumbua. Hata wakati hiyo pesa ikakuja, nikaamua sasa hiyo pesa. Acha nimalizie loan. Kusema ukweli nilipa loan.
Ukamaliza loan.
Ilinisaidia hiyo pesa, ilinisaidia nilipa tu loan.
Ukamaliza loan.
Yeah.
Ni sawa. Saizi, kwa hivyo saizi umetoa wapi hizi pesa? Maana ile siku tulikuja ukatupia elfu ngapi? Ukatoa 10,000.
Kusema ukweli siwezi danganya. Hiyo pikipiki tena nimeamua nikauza. Nimeuza hiyo pikipiki.
Umeuza pikipiki, hutaki maneno.
Asitaki maneno.
Na mbona umefanya ukakuja ukalipa pesa?
Nimeona tu mwenyewe roho yangu si angalau jana vile tuliwachana hii rafiki yangu. Kuna kitu nimeona kwa roho yangu. Kuna kitu ilikuja kaniongelesha tu sikuwa sawa sawa. Kuna shida imenitokezea usiku yenye siwezi ongea. Asubuhi hivi sasa kung'ang'ana. Pata hiyo pesa nirudishie mwenzangu. Sasa nimeregesha.
Umeregesha pesa.
Nimeregesha pesa nimeleta.
Umeona madeni pesa za watu ni mbaya. Za mwanamke anakuletea pesa unachukua tu. Wanawake.
Hata kuanzia leo nimeogopa mwanamke.
Ogopa.
Na nimemuogopa kabisa.
Juu alikuwa anakupenda na mke wa mtu.
Nimemuogopa kabisa, hata sasa nikimuona sasa kimbia. Nimemuogopa huyo mwanamke. Kwa sababu maajabu yenye niliona, usichezea bibi ya mwenyewe. Chezea bibi ya mwenyewe wakati wote unachimbia kaburi. Nimeona maajabu yenye siwezi ongea. Na bibi ya mwenyewe mimi nimemuogopa kuanzia leo, sitatembea naye.
Unaona sasa hasara umejiletea.
Sasa hata pikipiki sina.
Una pikipiki.
Hata wakati alinipata nilikuwa na pikipiki. Amefanya ameniacha bila pikipiki. Sasa nimesikia amerudi kwa bwana yake. Ni kama sasa yeye ameniachia mateso.
Ndio huyu hapa. Ndio huyu.
Sasa ndio inafaa naongea asikie. Niongea asikie vile alinifanya si vizuri.
Sio vizuri.
Alifanya maneno mbaya.
Sasa pesa ndio hii.
Ya.
40,000 bro. Kwanza pesa isharudi, si ndio? Sasa ongea naye neno moja tukimalizia.
Mimi nilikuwa nasema
Juu alikuwa ameniambia na kuna mahali anataka kwenda ku nini? Kukimbia, maana mahali ametoa hizi pesa hajapewa pesa yote. Kuna balance imebaki.
Sawa. Yeye aende aniletee hizi pesa na roho moja.
Kwa hivyo
Hiyo ndio kitu yenye naweza sema, niletee hii pesa, aniletee tu na roho moja, asilete na kuna kufikiria kwingine.
hii. Oh, kwa hivyo akuja na roho moja.
mimi sina fikra mbaya. Sina fikra yote mbaya. Hata nimefurahia vile Mungu amefungua njia nikapata hiyo pesa, nimekuletea na roho safi. Na mama ndiye alikuwa analeta hii maneno imeingia katikati, maneno mbaya imeingia katikati wangu mimi na wewe. Lakini nimeamua. Nimefurahi hata Mungu amefanya vizuri kafungua pata hiyo pesa.
Shika hivi basi umpea nio kama umefurahi.
Chukua pesa na roho moja rafiki yangu. Haku tumetoka nawe mbali. Sasa rafiki yangu, mimi nimeamuka na roho moja vile umesema, na kupikia koti chini. Chukua hii pesa, sina fikra yote mbaya.
Wacha nikuulize swali moja. Kama sijachukua hizi pesa, uko na roho ingine na bibi yangu?
Kuanzia hii imeisha, hakuna kitu yote. Sina roho ingine kupanda.
Nikisikia eti tena unapiga simu na bibi yangu, itakuwaje?
Mimi sitapiga simu hata siku yote. Hata ukisikia napiga, kuja na panga kata mimi shingo hiyo siku.
Hapo nayo unadanganya. Sheria ziko.
Nataka kupiga panga.
Sheria ziko.
Basi wanifunge jela.
Sheria ziko.
Nitakubali.
Kuna sheria ya kutembea na mume wa mtu unafunga jela. Iko sheria?
Na ukome na ikue tu hivyo.
Sitarudia.
Bible inakataa.
Ya, hata inakataa. Ni mbaya kabisa. Inakataa. Ni mbaya.
Naomba ongea na bibi yake, muongeleshe kitu.
Hata pipi naogopa kuongea naye.
Kuna siku ulimuita mama, kwa nini?
Sikuwa najua kai maneno itapatikana ifike mahali penye imefika. Na sikuwa najua. Tena wakati nipeane kwa sababu nataka usalama.
Kwa hivyo roho imekwambia niuze pikipiki nipeane. Na hiyo pesa ilikuwa imenunua pikipiki.
Hiyo ya nilipea nilipa loan 10,000.
Imelipa loan ya pikipiki.
Tena nimeamua kuuza hiyo pikipiki na nimalizane na mwenzangu vizuri. Ile maneno ishe.
Ndio huyu.
Rafiki yangu nimekuomba msamaha, nisamee. Chukua pesa.
Sawa.
Asante. Asante kuchukua pesa.
Asante.
Kwa hiyo sasa hii pesa unaenda kufanya nini?
Hizi pesa naenda kulipa madeni zenye babu ilifika wakati akauza ng'ombe. Sasa heri kuliko mimi nifurahie na hizi pesa, heri nione madeni gani yenye ilikuwa imebaki. Naona ni heri nimpe. Hata sasa hata babu alikuwa amechukua title deed ya shamba kama amepeleka kwa hosi.
Hospitali.
Kwa hospitali.
Title deed ya hii shamba yote hii.
Hii shamba yote. Kuliko ni au nichukue hii pesa eti niende nikulie tuko kama wenye tumeishi kwa hewa. Heri nimpelekee babu hizi pesa aone mahali penye anaweza kufanyia. Na mimi huwa sikuli kitu cha mtu cha haramu.
Si ungepigia daktari umwambie amekusaidia.
Daktari nitampigia tu alafu niongee na yeye wakati yenye nitakuwa sawa.
Ni vile umeelezea shida zenye unaenda kulipa madeni. Kwa hivyo ukilipa madeni, babu akipeleka hospitali alipe madeni hospitali apewe title deed, utabaki na ngapi wewe?
Sasa sioni kama nitabaki na kitu. Sioni.
Kwa hivyo hakuna kitu unaweza nipea kidogo hapa nipandie kwa pikipiki.
Naweza toa kama pengine kama ni 2,000 upandie pikipiki. Sasa juu hizo zingine tutaongezea.
Juu kuna roho na mimi nimeona shida zako, sitaki tu pesa juu kuna shida mingi, hata pesa haitakusaidia unaenda kulipa madeni. Nitasimamia tu, usijali.
Asante.
Ni mimi nashukuru.
Sawa, asante.
Karibu.
Umetusaidia.
Weka hizo pesa.
Ah bro, acha mimi nishike poa sawa.
Sawa.
Ah. Doni, salimie. Mambo. Tutaonana, nitakuja kukuletea viatu, sawa? Nakumbuka ni ulisema 33 yenye alikuwa wamezika.
32.
Unavaa mguu namba?
32.
32 ama 33?
32.
Anavaa?
Mwekee tu 33.
33. Sawa. Edwin.
Asante.
Wagaraman ni Edwin wangu mwenye nyuma ya kamera anaitwa Edwin. Anatinga kama mlevi nyuma ya kamera. Kawaida yetu ni kama kawaida, tumemaliza. Tuingie bana, acha tu nifike.
It's Lamonite, Jackie Boy once again.